Hey, hey, my people. Good morning, good afternoon, good evening from wherever you're watching. Thank you so much for clicking. I just woke up and I sleep outside. Mama Bear, you sleep outside? Yes. This is outside. I'm right at the balcony. It's very hot inside. So I have made myself a makeshift bed outside here. It's a small bed, as you can see. Tuvitanda kama tule to high school. I've made myself a makeshift bed. Nalala nje, literally. You can see this is the balcony. I'm outside. Yes, it's that hot. It's that hot. And nalala kama sijajifunika kabisa. Sasa ikifika kitu kama saa, if it reaches around 5, then kabaridi ka 5 kananiamsha. And then I cover myself. It's that hot. It's summer, which is really summering. And then when it's winter, you don't want to stay outside one minute. Anywho, so I made this video. I decided to make just this video quick, quick, because I promised you in the previous video yenye nilifanya that I will speak to you about something that I needed you to learn. Those people that still want to come, and many, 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 many people still DM me and tell me, tuambie kuhusu Turkey. I wonder why they don't listen to other videos. But again, I want to update you on the new upcoming things in Turkey. Kama unataka kukuja, listen and listen good, kindly. Kama unataka kukuja, things are changing by the day. First thing that you have to do, make sure the person that will welcome you, or the person that is going to get you from the airport. Unajua watu wengi, when we come in here, we don't know nobody. Like me, I came and I didn't know nobody. Seriously, you don't know nobody in this country. Unakuja by faith na kuamini, and by the grace of God I have survived for 1 year. So nikupe moyo kwanza, pia wewe ukifika you will survive by the help of God, by the grace of God. But like I was saying, make sure that the person that's coming for you from the airport, you know them. Don't just come blindly like me. Do your own due diligence. At least have a friend. At least come here when you have somebody in mind. Have a friend who is going to kukulaki, ataku welcome pale airport. Somebody that's going to give you mambo kwa ground vile iko. Some of you are coming here, umeshikanishwa na mtu tu by your agents kutoka Kenya. Umefika hapa, kimekuramba. There's some people who are coming here and within the first week, 2 weeks, they are so frustrated they want to go back home. At least know somebody that maybe will give you even accommodation hata kama ni siku mbili. Kwa sababu ukifika huku hujui mtu, unaanza wapi? Unaanza wapi? Naambia hivi kwa sababu mimi kiliniramba. Nilikuja huku when I didn't know nobody. And of course kiliniramba because the person that nilishikanishwa naye from Kenya, they stole from me. Hawakuniibia kimabavu. They lied that what they're going to do for me, they will, and they didn't. After getting my money, they vanished in the thin air. Kuna kitu inaitwa residence permits. Make sure ukifika huku the first 14 days, your visa is valid for 14 days. Wacha kudanganywa na mtu ati your visa is valid for 3 months. Yes, ukipewa hiyo visa ukiwa Kenya, it's valid for 3 months. But that only means that you can travel anytime within the 3 months. Kwa hivyo unaweza pata visa leo ukiwa Kenya, and you stay the whole month Kenya, you stay the second month Kenya, you stay the third month wiki mbili Kenya, ukuje the last 2 months. That is what 3 months mean kwa visa. Hebu niamuke ndio niache kustrain kushika simu. Wacha nikae hivi. As in, Visa iko valid for 3 months, that's the truth. Lakini haimaanishi ukikuja huku unafaa kukaa huku 3 months. My friend, utashikwa. Hiyo visa imeandikwa vizuri, visitors visa validity 14 days. Hata nilishtuka kusikia kuna mtu alipewa ya siku 7. I think ni wenye wanakujanga shopping. The people that come to do their shopping here ya manguo, they don't need a whole 14 days. Kuna wale wanapewa 7 days, maybe it's cheaper, I don't know. But if you come here as a tourist, unapewa exactly 14 days. So you just know that when you land, immediately you land, count 14 days, you're supposed to be out of here. Okay, umesurvive aje huko mwaka? You get here, you have to apply for something called residence permit. Residence permit. Na unapewa ya mwaka moja. Kitambo, I understand walikuwa wanapeana ya miaka 2. Unapewa ya mwaka moja. Mwaka moja ikiisha, you renew. You keep renewing every year, every year. Na utakaa hapa as long as you want or as long as they want to give you that permit. Na ile siku wataona hawataki kukupea wakunyime, upange virago zako urudi nyumbani. Make sure immediately you land here, you apply for that residence permit within the 14 days. If you don't, after the 14 days, the chances of you being given will be very minimal. Mimi msiseme sikuambia, it will be very, very minimal. Unaweza pewa tu makaratasi twingine tunapeanwa huku twa watu kukaa kama miezi 3. They are not as strong. Ukipatana na, wacha niongee Kiswahili ndio kama kuna mtu atawatch na anaelewa Kiingereza wa huku asielewe venye ninasema. Ukipatana na mtu mwenye ako hard headed, muthirikari, sitaki kutumia Kiingereza. Ukipatana na mtu mwenye ni wa serikali akusimamisha kwa barabara umtolee hizo karatasi na yeye hayuko sawa, labda ameamka na mguu mbaya, hiyo karatasi inaweza kosa kukusaidia sana kama hauna residence permit. If you don't apply that thing within the 14 days, forget about it. Wewe ishi tu, ishi tu kimangoto, ishi tu na Mungu wako, na ile siku utabambwa, ukanyage makubwa makubwa ukirudi kwenu. Because I understand from those people that have been wameshikwa, because watu huku wanashikwa. Maybe I'll do another video kueleza venye kuko. Sijashikwa mimi kwa sababu I'm okay. But those ones that have been caught na wanawekwa ndani, I understand it's not somewhere. Of course, hata Kenya wenye wameshashikwa wanajua, ama hata kama hujaishikwa, probably kuna mtu wenu ama jirani ama ushasikia tu story ama wenye wana watchingi YouTube, you've heard of stories za jela. It's not a beautiful place, and of course I think it is worse wakati uko kwa nchi ya wenyewe na uko ndani. So be very, very, very careful kwa wenye wanataka kukuja. Number 2, niwaambie the Turkish lira, shilingi, niite tu shilingi ya huku ndio muelewe. Pesa ya huku yani imeanguka sana, imeanguka sana. The value has really gone down so much. So wewe ukikuja, just know that you're not going to make as much money as we were making around 6 months ago. Like mi nikikuja, the money was good. So for the first 6, 7, 8 months, it was good. But the last 4 months, imeanguka, it's not so good. But we move regardless. We move, we move, okay? We move because at the end of the day, niliwaambia, it is still better than when someone was back in Kenya. Kwa wanaume, nishawaongelesha sana. Sijui kama, I don't know if you guys watch my videos, but men, I would not advise you to come here. Your jobs are not paying that well. Men jobs are not paying that well. Lakini kama unaona kama 50, 60,000 inakutosha, labda nyumbani unapata 5,000, 10,000 kwa mwezi, na unaona 50, 60 inakutosha, haya, jipe moyo na ukuje. But I don't think it's that worth so much for you to leave your country, come get 50,000. Labda uko na familia, Wanakungoja ulipe nyumba, ulipe fee, ununue chakula and everything, uangalie mama vizuri, uangalie wazazi vizuri. I don't know. I'm not so sure, but if that is good money for you, come. Come. For chicks, ni sawa, because probably you will get something from 100K, hautakosa kazi nzuri ya kufanya, eh? So wacha niwaachie hapo. Kuna mtu aliniambia anataka kukuja na ni mwanaume, nikamwambia take your time, take your time and kama unaweza pata country. Kwa wenye wananiambianga niongee Kiingereza, English, kindly ni allow tu niongee Kiswahili because most of my following is in Kenya na naweza kuwa nikisema mambo a bit sensitive. Kwa wanaume wenye wananiambia, huyo kama huyo mwenye aliniambia kukuja, tafadhali if you can find another country, think about it, think about it, think about it. Lakini Uturuki kwa sasa watu hawacheki, wanaserikali hawacheki na watu. Kwanza kama you don't have residence, hauna, utaumia, utaumia. Na nimewambia ni ngumu. Na pia hata hiyo the first 14 days kuapply pia nikuambie ni 50-50 chance. You will part with a good amount of money and it is a 50-50 chance. Si kusema ati kwa sababu umeapply the first 14 days utapata. It's a 50-50 chance. Tuwe hamwe. So let me leave you at that. Niwaambie mpendwe na Mungu, mubarikiwe sana. Have a beautiful day or evening depending on unaniangalilia wapi. And let's keep trying, let's keep striving, because our tomorrow must be greater than today. Okay? So until next time, sijui kama nimefanya hii video kama nimeboeka sana, nimechomoka hivi kwa usingizi nikakumbuka I was supposed to do a video, and if I don't do it now, I might not find another day, another time to do it. Kwa sababu nikianzana na kazi, hata wakati wa chakula sinaga. It's back to back. So have a good day. God bless you. Have a good evening. Have a good afternoon. Have a good morning. Have a good night, depending where you're watching from. Thank you so much. And until next time, it's adios, amigos. Gule gule.